Kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi iliyompa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maendeleo, na maendeleo yatayapataje? Ni kutoka kwenye rasilimali. Tunasema Watanzania leo hawalalamikii mafuta ya taa wala walalamikii koroboi kama hazipatikani. Wanadai kwamba nguzo za umeme zimewaruka na bili ya umeme ni kubwa. Maana yake hii inaeleza kwamba wanataka kusonga mbele na waende dunia kama dunia inavyokwenda. Mnaona dunia yetu inavyokwenda spidi, na Watanzania wanahitaji mazingira ya kisasa. Ukiwaona Wanageita kama ninavyowaona, wote mna sura za maelekezo na hakuna mwenye uso uliobonyea kama alivyosema MC ndugu yangu Mavunde kwamba mnakandamiza sana, lakini mimi ninachotaka kumweleza MC Mavunde ni kwa sababu mazingira ya Geita ya Tanzania kwa ujumla ni mazingira wezeshi ya kuwawezesha Watanzania kuwa na sura walizonazo. Nilikuwa naangalia hapa sijaona mtu ana viatu. Kwa maana hiyo hitajio la Watanzania ni la maendeleo. Ndio maana tunaipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi, tunampongeza mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa anayoifanya. Ningeomba kabisa mgeni rasmi, kama umekuja, tumpongeze rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya. Dunia nzima inahangaika kumtafuta, kumuona, na yeye muda wake hautoshi. Mnaona marais wanavyokuja mpaka wanamfuata Chato, uongo kweli? Na mwingine ameahidi kurudi kwamba atarudi kuja kunywa mvinyo wa Dodoma. Sasa sisi watu wazima huwa tutamki wazi wazi. Sasa ni mvinyo kweli au kuna mambo mengine? Muone kwamba tuna heshima kubwa. Juzi mimi nilikuwa Manchester, walitualika vyama vya siasa, vyama chini ya Leba ambao ni marafiki wa Leba. Wote wamelalamikia rasilimali za nchi zao zinavyoibiwa na wamelalamikia matumizi mabaya ya rasilimali, lakini wamesema jamani, twende tujifunze Tanzania. Na wamemuomba Rais Magufuli aende miezi sita sita kila nchi aweze kuonyesha mfano. Hii ni heshima kubwa. Nasema mtoto asiyetembea nadhania mama yake anajua kupika, lakini ukitembea unaona yaliyo mengi. Niwaambieni Watanzania, haya yote lazima tuyalinde. Rais wetu anahangaika, mnaona anavyofanya kazi. Amejenga ukuta wa Mirerani, miaka yote hii tunalalamika Tanzania, lakini ameujenga kwa mwezi mfupi na kwa gharama ndogo. Na yaeleza haya wale wengine wasiojua kwa nini rais wetu ana heshima, ili waweze kuelewa.